Mutu uno naona rero mutu uno mazere gaife ndakuza kugaya. Ah. Mele.
Shikamoo ba.
Marahaba, mbona saizi?
Baba amefukuzwa na pesa za shule.
Haina shida, kazi zipo nyingi tu. Nenda ukabadilishe nguo, uchote maji, upike.
Sasa baba, mimi nakwambia nataka kusoma, wewe unaniambia nenda nikoshe vyombo. Mimi sitaki, nataka kusoma baba. Ah.
Ah. Sasa wewe mwenyewe ung'ang'ana na huko shule, na mwenyewe hata ushiki wasindikiza
Hata kama sishiki baba, lakini sina kipaji baba.
Una kipaji gani wewe?
Na kipaji cha kuigiza.
Ah. Yaani kwa muonekano huu una kipaji gani kama si kusimamishwa simamishwa nao wanaume?
Na kipaji cha kuigiza baba.
Ah, haya nionyeshe basi nikione.
Eh, we babake Fatuma wewe. Wajua wachezea sana. Mimi natoka nyumbani kakwambia upike, wewe hujapika. Wewe Fatuma wewe.
We, acha ujinga.
Nini baba, na umeniambia nikuonyeshe baba. Ah, mimi nataka.
Yaani wewe kati ya mambo yote ya kuact sijui ndio kuact kwenu. Yaani umeona?
Lakini baba umeniambia nikuonyeshe.
Nyamaza.
Ah.
Yaani umeona uact kama mimi nikilewa, vile ambavyo nalewa mimi.
Umeniambia baba nikuonyeshe lakini.
Yaani kwa hiyo waonyesha hao watu wote kwa mimi nalewa hivyo, sio?
Ah, baba.
Hebu shika. Nenda huko ndani na mamako. Mtoto kama alisikiziwa huyu bwana.
Lakini mbona baba anafanya hivi? Mimi nataka kusoma.
Paponyo. Zubeda mwanangu, una nini?
Mama kumwambia nataka kusoma
Kwanza mbona kuja saizi kutoka shule wewe?
nimefukuzwa na pesa za shule.
Babako amekupiga? Hebu nyamaza mwanangu, usijali sawa. Mimi mamako sina pesa lakini nitafanya bidii sawa.
Hivi mama nikuulize. Hivi nikuulize, kwani wewe hukusoma?
Mimi sikusoma mwanangu, lakini nataka wewe usome uwe daktari, yani uwe na magari yako makubwa makubwa sawa. Usijali mwanangu, kwanza kila siku nakusikia wasema una kipaji cha kuigiza. Hebu nionyeshe leo igiza nini?
Kipaji kama gani?
Nionyeshe kama wewe ni chizi nione.
Chizi.
Eh. Sawa mwanangu, waweza sawa, simama. Sasa na hivi mwanangu, mimi nitafanya bidii nikusaidie sawa. Mimi nitahakikisha kila kitu kiko sawa sawa.
Sawa, lakini umwambie baba mimi nataka kusoma.
Usijali kuhusu babako, sio muelewa tayari mambo yake.
Sawa, mimi naenda zangu kucheza.
Usivunjike moyo mwanangu, sawa?
Sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Habari.
Ah, nzuri Make Aisha, karibu kae.
Asante.
Kuandalie nini?
Tu usiniandalie chochote mie. Kuna nini mbona hapana kuhuzunika?
Mwenzangu mimi yani nina stress wewe. Yani mtoto wangu ameingia sasa hivi hapa ameregeshwa shule na sina hata shilingi. Babake ndo huyo, yani mlevi amempiga. Toka hapa kaoshe vyombo, yani hata sijui nifanyeje.
Ameenda wapi huyo mtoto wako?
Ameenda cheza, yani natamani ungekuwa wamjua, yani ukimwangalia hivi. Sura yake tayari yafanana mtoto wangu yapenda kusoma.
Lakini mimi naweza kusaidia rafiki yangu.
Waweza kumsaidia?
Naweza kusaidia.
Nisaidie, lakini mimi nitakushukuru yani ukinisaidia, nisaidie.
Nitakusaidia lakini hapa nilipo sina pesa, ziko hapo kwa simu, itabidi niwahi.
Kazitoe, kazitoe rafiki yangu, mimi nitakushukuru, kazitoe.
Simama. Itabidi niwahi pale dukani nikutolee.
Wahi, wahi.
Haya, naja.
Oya mwanangu, anaambiaje sasa?
Poa.
Na kuona umehuzunika, kwani kuna nini huko?
Wazee ninachanganyikiwa mimi toka nyumbani baba amenichapa hata hataki mimi nisome.
Babako hatakiwa usome. Sasa kama babako hatakiwa usome, hataka ufanye kazi gani wewe?
Na mimi nikamwambia hataki.
Mtoto mdogo hapo ulipo wewe. Alafu na mamako asemaje huko nyumbani mamako?
Mamangu amesema ataangalia.
So usijali mwanangu, una shida zote hizo. Dawa yake ni hii moja. Piga pafu basi.
Kwa hiyo hii ndio dawa.
Piga pafu bako na ushindani kweli wewe, piga pafu.
Nikichukua hii nitasoma.
Jikaze. Oya, oya, oya. Maza sawa, acha nimtembezee sawa. Dakika mbili.
Ui, mwizi! Mwizi!
Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni. Kuna nini? Kuna nini?
Wewe usema
Ah, ngoja.
Amenibia huyu.
Amekuibia nini mtoto?
Ah, ngoja ngoja ngoja. Ah, wewe si nilikwambia huyu si mtu. Huyu kipaji gani cha kuiba hicho?
Uliniambia nini wewe? Yote ni wewe haya. Ungepeleka
Ah. Yaani huyu mtoto mchezi huyu.
Umesababisha hivi kipaji chako ungekiendeleza angetokea haya.
Sasa hichi ndio kipaji chako. Hichi kipaji.
Yote ni wewe na kulaumu wewe.
Haya sawa. Twendeni huko nyumbani huko utajua la kufanya huko nyumbani.
Nani wa kulaumiwa? Vipaji tunavyo, lakini hatuna kutushikilia. Asanteni.
Asante sana, wamekuwa vijana hawa mabanati pamoja na magulamu kutoka shule hii ya Majengo Shiners papa hapa katika gatuzi la Kilifi, baada ya kututumbuiza kwa mchezo wa kuigiza sampuli kama hiyo. Hivi sasa wanaingia wengine kuweza kutupatia kaswida yao, tuweze kuwasikiliza.
Marhaban bikum ayuha dhuyufu, marhaban bikum ayuha dhuyufu, nastaqbilukum bilikhtirami wa libasin nadhifu. Marhaban bikum ayuha dhuyufu, marhaban bikum ayuha dhuyufu, nastaqbilukum bilikhtirami wa libasin nadhifu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama yangu, taa yangu ya kidunia, mama yangu, nuru yangu ya akhera pia.
Mama yangu, taa yangu ya hii dunia, mama yangu, nuru yangu ya ahera pia. Umenilea kwa wema, nitakutii daima, pepo iliyo njema ipo nyoyoni kwa mama. Umenilea kwa wema, nitakutii daima, pepo iliyo njema ipo nyoyoni kwa mama. Mama yangu, mama yangu, wewe ndiyo macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana. Mama yangu, mama yangu, wewe ndiyo macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana. I love, I love, I love, I love you mama. I love, I love, I love, nakupenda sana. I love, I love, I love, I love you mama. I love, I love, I love, nakupenda sana. Mfano wako sioni. I love you mama, kama wewe duniani nakupenda sana. Mfano wako sioni. I love you mama, kama wewe duniani nakupenda sana. Mama yangu, mama yangu, wewe ndiyo macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana. Mama yangu, mama yangu, wewe ndiyo macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana. Mtume kwenda Madina alipokewa na wanawake na matwari mikononi, sallallahu alaihi wasallam, na matwari mikononi, sallallahu alaihi wasallam. Allah, Allah ya Rasulallah, Tabu kuitangaza dini. Mtume alipata tabu kuitangaza dini, kutoa watu gizani, kuwaleta mwangazani, kutoa watu gizani, kuwaleta mwangazani. Natoke mapangoni waje wakae mjini, kuja kutangaza dini, kututoa mashakani. Natoke mapangoni waje wakae mjini, kuja kutangaza dini, kututoa mashakani. Natoke mapangoni waje wakae mjini, kuja kutangaza dini, kututoa mashakani. Natoke mapangoni waje wakae mjini, kuja kutangaza dini, kututoa mashakani. Watu walikuwa wakiabudia jua na wengine walikuwa wakisujudia mvua. Watu walikuwa wakiabudia jua na wengine walikuwa wakisujudia mvua. Sasa amekuja Muhammadi kumtangaza Mola wetu habibi. Sasa amekuja Muhammadi kumtangaza Mola wetu habibi. Siku ya Kiyama Mtume atasimama kutuombea mazuri mazuri mbele zake Karima. Siku ya Kiyama Mtume atasimama kutuombea mazuri mazuri mbele zake Karima. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Rabbi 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 lillahi rabbi Mola wetu tuomba toba. Rabbi rabbi lillahi rabbi Mola wetu tuomba toba. Rabbi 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 lillahi rabbi Mola wetu tuomba toba. Rabbi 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 lillahi rabbi Mola wetu tuomba toba. Mtume kumsifu ni haki yake, ameshasifiwa na Mola wake. Mtume kumsifu ni haki yake, ameshasifiwa na Mola wake. Mtume kumsifu ni haki yake, ameshasifiwa na Mola wake. Mtume kumsifu ni haki yake, ameshasifiwa na Mola wake.
Piga goti chini, jicho natazama juu, nikisadiki kuwa Mola ndo mkuu. Asante kwa kutupa pumzi tunapumua, umetupa maarifa na akili tushajigundua. Siogopi kusema na naogopa atakaonisema. Life imebadilika, imekuwa so hard. Kina baba kina mama, vijana mtaani hawana kazi. Hivi mpaka lini tutabaki na gundu mioyoni? Tushapambana, tunapambana, stila tupati cha mdomoni. Siogopi kusema na naogopa atakaonisema. Nasikitika tunapoambiwa tufunike kombe, ingali hata kipofu ashajua tofauti ya sahani na kikombe. Sijui nani atapoa kwa ukatili huu, maana sijaona mtawala mwenye nafuu. Wingi wa ukabila ndio unaojulikana hapa, bei za bidhaa zimepanda maradufu hapa. Sijui nani atapona kwa ukatili huu, maana sijaona mtawala mwenye nafuu. Wingu la simanzi limekita mioyoni, jinsi gani mtu atafaidika na elimu aliyopewa chuoni? Usishangae kumwona dada kaka wote wakifanywa kitu kimoja. Ama kweli wazungu waliopo kwetu eti ni watalii, wanafanya vihoja. Ni bora useme sasa utoe taka zilizoko kichwani, maana ulimwengu huu unaweza nyimwa silaha alafu pelekwe vitani. Ewe mwananchi unajiita mzalendo, chukua kura yako mpatie atakayeleta maendeleo. Call me GK went the poetry all the way from Majengo Shaina, nishamaliza.
Asante sana huyo. Haya, asante sana, asante sana. Huyo amekuwa ni Kilian Gift akitoka kwa mtindo kama huo. Hivi sasa ni zamu yake Sami Ibrahim. Sami Ibrahim, uwanja ni wako.
I feel so glad, I feel so fine. Raia TV wako ndani, watu wako ndani, wana amani, wanadhihirisha mshindi ni nani. It's a boy Mbongi. I gonna do this game. Hey Masi, ukimya wako unanipa wasiwasi, zikao na sheria basi, kwenye basi nimekosa nafasi. Hivi kuna mkwasi, nasikia nataka nafasi, elewa nafsi, bado nakuhitaji. Eti mimi sina kazi wala bazi, vipi nitakidhi mahitaji? Nilikupenda wazi hadi kwenda mtoni kuchota maji. Naomba tu unene, unene kidogo tu useme, useme. Naomba tu unene, unene kidogo tu useme, useme. Hata salamu hurespond, utume hata please call. Nyumba ya kupanga ndaiwa kodi. Oh mami please, I'm feeling lonely. Our first meeting ulijiuma kucha, tulipofika chumbani kakushikanisha na ukuta. Iweje leo upo tayari kuntupa na uliniahidi hutakuwa kama Yuda msaliti. Imepita miezi miwili, hata sauti kwenye simu hazisikiki. Kama nimekosa naomba tu unene, unene kidogo tu useme, useme. Naomba tu unene kidogo tu useme, useme. Naomba tu unene, unene kidogo tu. Naomba tu kidogo tu. Naomba tu kidogo tu.
Asante, asante, asante. Safi, safi kabisa. Huyo amekuwa ni Sami Ibrahim. Sami Ibrahim na spoken word mtindo kama huo. Sami njoo. Maneno mazito yamewekwa kwenye mstari, yamepangwa yakapangika kwenye beti za kivyake. Huyo ni Sami Ibrahim. Makofi kwake Sami Ibrahim. Safi kabisa, ndugu mtazamaji wa runinga ya Raia. Kipindi ni Meli ya Elimu na tunazidi kumwaya mwaya mambo kama haya. Hivi sasa tutaweza kupata traditional dance, yani densi ya kitamaduni kutoka papa hapa katika Majengo Shiners High School, Kilifi County. Traditional dance, tafadhali uwanja ni wenu.
Asante. Haya, asante sana. Haya, asante, asante, asante. Hao wamekuwa ni traditional dancers kutoka papa hapa katika shule hii ya Majengo Shiners High School. Baada ya traditional dance tutaweza kupata modern dance. Modern dance ikiwa kwamba ni daraja ambalo limekubalika katika tamasha za michezo ya kuigiza, yani Kenya National Drama Festivals. Modern dance, uwanja ni wenu. Kama alivyokuahidi ndugu mtazamaji, ni kwamba sasa ninaye Christine Masha ambaye ni kiranja wa shule hii aweze kutupa mawili matatu kuhusiana na swala la matokeo ya shule hii. Christine Masha, unakurubiana vipi na wanafunzi wenzako ukiwa kiranja mkuu?
Kabla ya hapo ningeweza ku introduce myself. Kwa majina naitwa Christine Masha, mimi ndiye kiranja wa shule ya Majengo Shiners, na nimejua shule ya Majengo Shiners kuanzia niko kidato cha kwanza mpaka sasa niko kidato cha nne. Kwa venye umesema kukaribiana na wanafunzi wenzangu ni kwa ushikamano wao na viranja wenzangu pamoja na walimu wenzangu.
Na malizia.
Na hata kinidhamu tunavyoorogozana pale na hapa, naweza kuuliza ushauri kwa walimu pamoja na viranja ambao wako juu yangu kama naibu wangu. Asante.
Na katika hali ya masomo mmepangilia vipi kiasi cha kwamba matokeo yanakuwa mazuri? Ni nini mnachofanya cha ajabu ambacho wengine hawafanyi?
Chenye ambacho twafanya cha ajabu ni ku extend na ni study zetu, ambapo walimu watu wanapoelekea manyumbani saa 12:30 sisi tunabaki hapa kuendeleza na masomo mpaka saa 1:30.
Naam. Utawaambia nini wanafunzi wenzako ambao wako nyumbani na watazamaji wa Raia TV pamoja na walimu na wanafunzi wenzako kwa ujumla?
Kabla ya hapo ningeweza kushukuru Raia TV kufika katika shule yetu ya Majengo Shiners, na ningeweza kuambia wanafunzi ambao wako nje ya Majengo Shiners ama shule zingine, ningependa kuwakaribisha katika Majengo Shiners kwa sababu Majengo Shiners ni shule ambayo iko na nidhamu ya hali ya juu, na isitoshe Majengo Shiners hutoa hifadhi kwa wanafunzi mbalimbali ambao hawajiwezi, na isitoshe kama una nidhamu ya kutosha na uko bora katika kipaji chochote, Majengo Shiners hukulipia fees na uendelee na masomo yako.
Naam. Na labda kauli mbiu ya shule hii ni ipi? Kauli mbiu as a school motto, school motto.
Kauli mbiu ya shule ni Learners Today, Leaders Tomorrow.
Inasukuma vipi shule hii?
Inasukuma shule kuendeleza katika masomo na hata katika maisha ya wanafunzi wenzangu.
Christine Masha, kuna michezo mbalimbali. Je, shule hii inahusika katika tuseme kandanda, pengine netball, volleyball?
Upande wa vipaji kama ulivyosema, tunahusika sana sana na kandanda kwa wa kiume na pamoja wanafunzi wa kike.
Naam. Utawaambia nini wanafunzi wa kike wanaokutazama kwa siku ya leo?
Ningependa kuambia wanafunzi wa kike kama wako na vipaji wasivikalie, waendelee na moyo huo huo.
Naam. Naam. Asante sana. Huyo ni Christine Masha, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa ikiwa ni shule hii ya Shiners ambayo inapatikana katika eneo hili la Majengo Shiners High School, ambapo tumeweza kukita kambi siku ya leo ikiwa ni Raia TV na kipindi ni Meli ya Elimu. Shiners oye!
Oye!
Shiners oye!
Oye!
School motto,
Learners today, leaders tomorrow.
school motto.
Learners today, leaders tomorrow.
Asante sana. Kama unavyowasikia hivyo ndivyo walivyo. Tunao watoto wa kike pamoja na wavulana magulamu wako hapo, sauti unazisikia zikiwa nzito nzito.
Kutoka kwangu mimi nikiwa nahodha mtayarishi wa kipindi hiki Meli ya Elimu, sina cha ziada kunradhi, ila kuweza kuwashukuru wanafunzi hawa kwa kuweza kuonyesha vipaji vyao kama walivyoonyesha kwa siku ya leo, na vile vile kuweza kuwashukuru wote walioweza kufanikisha kipindi hiki, hususan kwa hisani ya Raia TV. Wenzangu ambao niko nao hapa, nikianza na Kea Amani ambaye ni upande wa creatives pamoja na graphics. Ninaye director wetu ambaye tuko naye hapa Bi Eunice Kalama, na vile vile tunaye mkubwa wetu wa kamera na technical ambaye ni Charles Mwanjala, tuko naye hapa. Vile vile napenda kutoa shukrani za dhati kwa head of production Bwana Shadrack Mwabuni pamoja na kikosi kizima cha Raia TV kuweza kuhakikisha kwamba kimefanikisha toleo hili la Meli ya Elimu, kipindi ambacho kina uhitaji mwingi sana na kinasukuma gurudumu la maisha, ujio wa mtaala mpya wa elimu almaarufu CBC ama mtaala wa umilisi, bila kuwasahau wakurugenzi wakuu Bi Ann Hamburger pamoja na Bwana Henry Lenga kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki katika Raia TV. Hao ni wakurugenzi wakuu wa Raia TV pamoja na wenzetu wote ambao sijawataja kwenye toleo hili. Kutoka papapa katika Majengo Shiners High School, gatuzi la Kilifi, mimi ni Joseph Nyawara, na usikose kutazama kipindi cha Meli ya Elimu ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi pamoja na marudio yake siku ya Jumapili jioni.